Leo tupo na self-made billionaire, mwanamke wa Kimarekani mwenye asili ya Kiafrika, yani Marekani mweusi. Mwanamama huyu bilionea alizaliwa Januari 29 mwaka 1954 huko Kosciusko, Mississippi, na kupewa jina la Orpah ambalo limo kwenye Biblia katika kitabu cha Ruth. Lakini jina hili Orpah liliandikwa kimakosa katika cheti chake cha kuzaliwa na kusomeka Oprah, ambapo limeendelea kutumika hivyo hivyo mpaka leo hii. Oprah sasa ni kati ya wanawake matajiri zaidi duniani ambaye ukiichambua historia yake unakutana na matukio ya kusikitisha sana na kukatisha tamaa aliyokumbana nayo wakati na kabla ya kuwa bilionea. Mikasa ya Oprah ilianza katika mateso ya kifamilia. Mama yake Vernita Lee alikuwa maskini aliyetengana na mumewe, huku kipato chake kikitokana na kazi ya utumishi wa ndani ambayo hakikutosha kabisa kuendesha maisha yake na mwanawe. Not enough, Oprah alilazimika kuishi na bibi yake Hattie Mae ambaye pia alikuwa maskini. Umaskini huo ulimfanya Oprah kuvaa nguo zilizoshonwa kwa magunia ya viazi na kuwa na kama kituko kwa watoto wenzake mtaani. You guys know how it feels. Akiwa na umri wa miaka 3, bibi yake alimfundisha kusoma na kwenda naye katika kanisa dogo, na kadri siku zilivyozidi kwenda alionyesha uwezo na kupewa jina la utani The Preacher kutokana na umahiri wake wa kuchambua vifungu katika Biblia. Hata hivyo, bibi yake anakumbukwa zaidi kwa ukali. Alikuwa akimchapa sana aliposhindwa kusoma Biblia kwa usahihi na alipofanya kosa lolote lile. So sad, Oprah akiwa na miaka 9 alidhalilishwa sana kijinsia na binamu, mjomba, marafiki na ndugu katika familia yake. Mara kadhaa aliwahi kuhadithia ndugu na jamaa zake matukio hayo, lakini hawakumwamini. Akiwa na umri wa miaka 13 alikimbia kwao kutokana na kudhalilishwa kijinsia ikiwemo kubakwa. Akiwa na umri wa miaka 14 alipata ujauzito na kujifungua mtoto wa kiume ambaye alifariki muda mfupi baada ya kuzaliwa. Kutokana na misukosuko hiyo basi, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, Oprah alilazimika kuhama alipokuwa akiishi na kuhamia kwa baba yake Vernon ambaye alikuwa kinyozi na mfanyabiashara huko Nashville nchini Marekani. Akiwa shule ya sekondari aliingia katika uhusiano wa kimapenzi na kijana Anton Oti. Oprah alimpenda mno Anton na wakapanga kuwa mke na mume. You all can relate. Haya ndio yale mahusiano ya kishule shule. Mnapeana ahadi za kutosha, wakati huo hamfahamu kabisa kesho italeta nini katika maisha. Anyways, hata hivyo Anton baadaye alibaini kwamba Oprah alikuwa na malengo na mipango mikubwa sana na hadhi kubwa ambayo yeye asingeweza kuifikia, hivyo akaamua kuachana naye siku ya wapendanao, Valentine's Day. Baadaye Oprah alifanikiwa kuingia katika chuo kikuu cha Tennessee State mwaka 1971 na ndipo huko safari yake ya mafanikio na umaarufu ilipoanza akiwa bado mwanafunzi katika chuo hiko hiko. Tena alikuwa akisomea kozi ya ualimu ambapo ndipo kipaji chake cha utangazaji kilipojulikana na ndipo hapo alipoanza kupata mwaliko wa kufanya kazi na kampuni ya redio na luninga huko Nashville akiwa na umri wa miaka 16 tu. At her young age alianza kutangaza taarifa ya habari akiwa na umri wa miaka 19. Oprah hakupendezwa sana na utangazaji wa taarifa ya habari. Alihisi moyoni mwake kwamba alipendelea kufanya kitu kingine zaidi kikubwa tofauti na kutangaza taarifa ya habari, hali iliyomfanya aone uhitaji wa kufanya kitu kingine tofauti kabisa na alichokuwa akikifanya, ambacho kwanza kingempa furaha binafsi, lakini pia hamasa ya kukifanya kitu hicho. 1976 Oprah alihamia Baltimore, Maryland, ambapo alianza utangazaji wa kipindi kilichojulikana kama Watu Wanaongea. Kipindi hicho kilipendwa sana na kupanda chati na alitangaza kipindi hicho kwa muda wa miaka 8 mfululizo. Baadaye alichukuliwa na runinga ya Chicago kuanzisha kipindi chake mwenyewe cha asubuhi. Baada ya hapo, Oprah alianzisha kipindi chake mwenyewe cha Oprah Winfrey, ukiwa ni mpango wa kitaifa ambapo kipindi chake kilionyeshwa kwenye channel 120 na kuwafikia watu zaidi ya milioni 10. Kipindi hicho cha Oprah Winfrey kilifanikiwa kuingiza dola milioni 125 kwa mwaka na Oprah alifanikiwa kupata dola milioni 30 kwa mwaka. Baada ya hapo ndipo alipopata umiliki wa kipindi hicho. Alifanya kazi ya kutangaza kipindi hicho mpaka mwaka 2009 ambapo Oprah alitangaza rasmi kuacha kutangaza kipindi hicho cha runinga baada ya mkataba wake na kampuni ya ABC kuisha ilipofika mwaka 2011. Alifanya kazi ya kutangaza hicho kipindi mpaka mwaka 2009 ambapo Oprah alitangaza rasmi kuacha kutangaza kipindi hicho cha runinga baada ya mkataba wake na kampuni ya ABC kuisha, na ilipofika mwaka 2011 alihamia kwenye mtandao wake uliojulikana kama Own Network. Oprah anajulikana pia kwa harakati zake za kutetea haki za watoto duniani, ambapo mwaka 1994 aliyekuwa rais wa Marekani wakati huo Clinton alisaini mswada wa sheria uliopendekezwa na Oprah kuhusu kuwachukulia hatua wale wote wanaopatikana na hatia ya unyanyasaji wa watoto kupitia mtandao wake unaoitwa Oprah Angel Network, huku akiwasaidia wasichana kupata elimu huko nchini South Africa na kutoa msaada kwa wahanga wa Hurricane Katrina. Mbali na changamoto zote hizi alizowahi kupitia Oprah Winfrey, sasa ukimzungumzia Oprah unamzungumzia mwanamke fulani mweusi tajiri duniani ambaye utajiri wake unakadiriwa kufika dola za Kimarekani bilioni 3.2, mshahara wake kwa mwaka ukiwa ni dola za Kimarekani milioni 315. Idadi kubwa ya waliokuwa wakiangalia kipindi cha Winfrey iliongezeka alipomhoji Michael Jackson mwaka 1993. Kilikuwa ni kipindi cha mahojiano kati yake na King of Pop marehemu Michael Jackson. Kabla ya hapo, Michael Jackson alikaa miaka 14 bila kuongea na chombo chochote kile cha habari. Mengi yalizungumzwa sana juu yake, hasa mabadiliko yake ya rangi na mwili na mengineyo mengi, wakati umaarufu wake ulipozidi kupamba moto. Na ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Michael Jackson kuzungumza baada ya muda mrefu katika kipindi cha miaka mingi, na ilionekana kuwa ni jambo la kipekee kwa kipindi cha Oprah Winfrey na kuandikwa kwenye vichwa vya habari vya vyombo mbalimbali duniani kusaidia kuimarisha sifa yake pia. Hivi sasa Oprah anajulikana kama mwanamke tajiri, mwanamke mwenye heshima kubwa, mwanamke mwenye ushawishi mkubwa, mwanamke shujaa na aliyejizolea tuzo nyingi sana kutokana na vipindi vyake vya television, harakati zake za kupigania haki za watoto pamoja na uigizaji wa filamu, na miongoni mwa filamu ambazo amewahi kuigiza ni Color Purple, There Are No Children na The 100 Foot Journey. On top of all that, mwanzoni mwa mwaka 2018 Oprah ameweza kupokea Golden Globe Award na kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kupokea tuzo hiyo. Mwanamama huyo alitoa speech ambayo iliwafanya watu wengi kujiuliza kama ana mpango wowote wa kugombea urais nchini Marekani ifikapo mwaka 2020. Oprah aliiambia luninga ya Bloomberg kwamba kuchaguliwa kwa Trump licha ya yeye kukosa uzoefu wowote ule kisiasa kumemfanya kufikiria kuhusu uwezo wake wa ofisi hiyo. And that was the moment ulisikia zile rumors kwamba Oprah anataka kugombea kiti cha urais nchini Marekani ifikapo mwaka 2020. Mwaka 2019 Oprah Winfrey ameweza kutoa kitabu chake kinachoenda kwa jina la The Path Made Clear: Discovering Your Life Direction and Purpose, ambacho kinazungumza kuhusu njia zipi unaweza kuzitumia kufika pale unapotaka kufika, haswa kwenye maisha. Kupitia Oprah, haya ni mambo machache yanayokuambia unapaswa kuyafahamu kabla na baada ya kuwa bilionea. Usiamini katika bahati. Kila mtu hufanya makosa. Pambana kufanya kazi kadri uwezavyo. Unatakiwa kuamini katika mafanikio. Kuwa na njia nyingi za mapato. Kuwa na matumizi ya wastani. Oprah anasema, when you undervalue what you do, the world will undervalue who you are. Yaani usipothamini unachokifanya, dunia haitakuthamini. And this is what we call black excellence.
If I could say anything to you, it would be relax. It's going to be okay, girl.
La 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 la.